Tulia bro.
Dealing with
Ah, sisi walevi.
Unafanya nini?
Sisi walevi.
Unafanya nini kijana? What are you doing?
Tulia wewe. Nyamaza, tulia.
Sikiza hapa. Sikiza whoever
Bolder and more exhilarating.
Haya, this is what I'm saying. Afande. I'm saying this.
Hapana, lazima tupige kelele.
Tangia ule mama ashike, hakuna kitu imefanyika, hakuna hata justice imefanyika. Mtoto amepotea zaidi ya mwezi.
Tunataka justice. Hakuna kuongea. Hakuna kuongea hapa. Tunataka justice. Tunaongea nini? Tumeongea for so long. We don't want to talk again. We want action. We want action. Hakuna kuongea tena.
Hata kwako. Unajua.
Hatutaki.
Nyamazeni, wewe. Nyamazeni.
Tusikizane, tusikizane. Tusikizane wewe. Tusiorganize.
Askari wanasema, wewe sikizeni. Askari wanasema hivi. Mimi naendelea hapo.
Maji wanachukua.
Haya we, askari anasema hivi.
Tugojee hapa kwa gate kando hapa.
Kwa nini?
Kuingie watu, kuingie, sikiza, sikiza.
Lakini hata tukigojea
Kuingie representatives watatu.
hakuna.
Tuambiwe tukikosa goja.
Nataka address hapa.
15 days. Huyo mama kwa hapa ndani mlisema hawezi kunywa. Sisi tutamfinya. Msimame na sisi tuitwe. Huyo mama atolewe hapo, tuitwe. Sisi tutamfinya. Wewe ni mzazi, mtoto wako akipotea utakuwa na amani. Huyo mama hapa ndani anakula, anakunywa, anaenda choo. Wazazi hatuendi choo. Huyo mama hapa ndani analala na raha. Huyo mama ako ndani lakini ako at peace. Sisi hatuna peace. Mtoto wetu amepotea 15 days.
Wewe tusikizane. Wewe tusikizane.
Huyo mama atajua ajui.
Tunasema hivi, tumekuja sisi wote na lazima tuadresiwe sisi wote.
Mdosi akuje.
Hakuna kutuma watu wachache. We have come all of us and we must be addressed all of us. We don't want representatives. We want
Na huyu ndio
mkubwa amekuja.
Hebu sikiza.
Hatuna ubaya.
Ambia watu wanyamaze.
Hatuna ubaya sisi.
Ambia watu wanyamaze. We are not here to entertain. We are not here to entertain drunkards.
Sisi walevi.
Sikiza hapa. We are not here to entertain drunkards.
Hapana, sisi walevi.
Sikiza hapa.
Kabla mkubwa ongee, kabla mkubwa ongee.
Nyamazeni.
Now we have a right.
Hebu kidogo.
Before mkubwa ongee.
Haya, tuliani.
We have come all of us here.
Kidogo hebu.
Tuliani, tuliani.
Come all of us here. And we must be addressed, all of us. We don't want representative that we here.
Yeah, it is true.
Lakini this case has taken so long. Bwana mkubwa. We want action. We am a Kenyan. I'm a Kenyan. I'm a Kenyan. I'm a Kenyan.
Hatuna ubaya sisi.
I'm your employer. I'm your employer.
So, ninaongelesha nani?
Hapana, tulia. Tulia.
Ninaongelesha nani?
Tulia.
Sikiza, ninaongelesha nani? Nimejua I'm dealing with drunkards.
Tulia bro. Ah, sisi si walevi.
Unafanya nini?
Sisi si walevi.
Unafanya nini kijana? What are you doing?
Tulia wewe. Nyamaza, tulia usipige ongee.
Sikiza hapa.
Acha mkubwa ongee.
Sikiza, whoever wants to listen to me.
We are listening.
Whoever wants to listen to me.
We are listening.
Yes, we are listening.
No, sikiza my friend. I'm not here to address drunkards.
Nyamaza tu.
Eh?
Nyamaza tu.
Sikiza hapa.
We are not drunkard, my friend.
Nyamaza. Yo nyamaza. Cheki
Ona afande, afande,
So
nyamaza tu.
afande, afande.
wewe sikiza.
Nyamaza ongee.
Hata you don't need to respect me.
Nyamaza ongee.
I don't need to be respected.
Yes.
I'm addressing Kenyans.
But you must listen to us.
Nyamaza ndio anataka kuongea.
I don't need to be respected. Sikiza niwaambie. Sikiza niwaambie.
Nyamaza.
Oh, okay, nimejua.
Hapana.
Sasa nimejua hakuna kitu inaendelea.
Ah, huyu ameenda, ameenda, ameenda. Ameenda.
Wewe ndio kiongozi.
Ameenda.
Who are you?
My name is Benson.
Eh?
Yes. I'm in charge of this.
Benson is. You are in charge of.
Kwa sababu mimi ni mzazi yeye.
Mumejua ya kwamba mmekusanyika hivi bila ruhusa. Are you aware of that? Did you notify the police 3 days prior to this event? Did you do that?
Yes, yes.
Did you notify the police?
Yes.
So uli notify nani?
Yes.
Uli notify nani?
They are aware.
No, I'm asking you.
Upande ya Mwariki.
Sikiza bwana, did you notify the police 3 days prior to this event?
Yes, in Mwariki.
In Mwariki.
Yes.
In Mwariki, we don't have any such notification. In this case, you don't have any such notification. And in this case, Sikiza nikwambie, kama wewe ndio in charge, wewe at the end of the day ndio naenda na wewe kwa sababu umeorganize an illegal meeting.
I'm listening.
Because now the law requires that if you want to hold a public procession or public meeting, you are supposed to notify the police 5, 3 days, sikiza, 3 days, 3 days prior to that event and not more than 14 days.
I'm listening.
So if you have not done that, if you have not done that, whatever you are doing is illegal.
Haya, haya.
But however, sikiza, however, because you are here and you have decided to be silent, nitakuaddress, nitakuelezea. Sikiza nikwambie, nikuulize ya kwamba what is your problem?
Very good.
Wewe naongea na huyu, naongea na huyu, naongea na mtu mmoja.
My problem is, Afande, my problem
Sikiza.
is, a child was kidnapped almost a month ago. There are two suspects. Mmoja ako ndani, ako hapa Central Police Station. Amekaa siku kadhaa. Ni karibu wiki ama ni wiki 2 na hakuna kitu kimefanyika, hajapelekwa kotini, hakuna justice. Second, yeah, the second suspect, wacha niongee.
Hakuna kitu kimefanyika. Endelea tu, endelea.
The second suspect ambaye ni mwanaume amekuwa akionekana mchana Rongai, mchana anaonekana, jioni anajificha.
Wapi?
Sisi kama raia, we do not have the right, ngoja nimalize, we do not have the right to arrest.
Ukimaliza, maliza, maliza nikujibu.
Amekuwa akionekana, lakini tuko na DCI hapa. What are they doing about it?
Sikiza, na sitaki kelele. Kama ni majibu unataka, sikiza nikujibu step by step.
Yes.
One, sitaenda njia ya kukuambia uko na powers za kuarrest kwa sababu ziko, lakini wachana na hizo kwanza. Sitakuambia kuhusu hizo. Nitakuambia kuhusu anybody ambaye anaona huyu mtu hiyo mchana ambayo tunasema, kindly tunamuomba aweze kushare that information with the police. Kama kunaye mtu anaweza kuwa wa aina hiyo, ningeomba kabisa aweze kushare that information, tena ishare secretly, afanye secretly. We don't want that person ati aweze kujulikana, lakini akiweza kukuja polepole aseme huyu mtu vile anaonekana mchana namna hii anakuwa ametoka mahali fulani, tuta appreciate hata sisi, kwa sababu kazi itafanyika mara moja.
Very true.
Kitu kingine, wale watu wako hapa, you did not listen to me yesterday as I was giving the press brief.
We listen to you
You did not listen well because unless maybe that part was not captured. We said that these people were taken to court and they were not taken to court to take a plea. They were taken to court to request for an extension of custody for investigation.
for investigation.
So these people are in our custody, are under our custody as we wait to arraign them before court. And we said that the dates that we were given the 30th of this month. That is the time they are going to appear in court. Unajua, it is good kuwa na habari kuliko watu kufanya kitu wakiwa hawana habari.
Yeah, very true.
Sasa we went and asked for an extension because we have some investigation that we are conducting.
Very true.
And yesterday, I also said this. I said that the matter has been handed over to and the Human Trafficking and Child Protection Unit, which is based.
Trafficking and child protection. Yes. Wait, wait. Wait, wacha na just ignore him.
Sikiza nikwambie, the moment I discover that mnafanya hivi kuja kuvuruga, nitawavuruga zaidi.
Hapana.
Sikiza.
Wewe, tulia.
Ninakwambia ukweli, nakwambia ukweli na sikutishi wewe.
Wewe tulia.
Haya, sikiza, sikiza nikuelezee.
Yes.
Nataka mtu ambaye yako sober, mtu ambaye ananisikiza vile nakwambia.
Yes.
Asubuhi hii mimi tukiwa na DCIO tumeita wazazi wa huyo mtoto wakiwa na sister yake, tukakuja tukaongea na wao, tukawaambia there is a way you can rush investigation kuliko kupata ukose umiss. Are we together?
So you have talked with the parents today?
Tumeongea na parents asubuhi, tukaongea na wao na tukaelewana vizuri.
Mimi najua hivi.
So kitu moja nilikuwa nataka kuwaelezea, kusema tu ukweli, kama tumeongea na parents leo na tukatoka na tukamaliza vizuri sana kwa ofisi na tukawaambia we are feeling for them because wakati mtu amepoteza mtoto unajua what it means and how it feels, si ndio? So tumeongea na wao vizuri tukaelewana, na hata zaidi ya mambo yote, wacha nikuambie, zaidi ya mambo yote, amapi wewe umekuja ukiwa mtu ambaye unaweza kusaidia hii maongeo. Baada ya hayo tukasema on top of everything there is a God in heaven.
Yes.
Tukaomba na wao tukasema acha tuombe Mungu atasikia maombi yetu na atatusaidia hata tupate huyo mtoto na pia tupate yule criminal. Kindly, kama kuna mtu anaweza kuwa ako mahali Na anaweza kuwa na ka information hata asitokee kwa raia, akuje tu pole pole, akuje pole pole silently, akuje aseme, na asikuje hata kwa mtu mdogo, akuje kwa wakubwa, akuje kwangu, akuje kwa DCIO, amwambie niko na kahabari, niko na kahabari kadogo kanaweza kutuongoza.
Akuje secretly.
Tukifanya hivyo tutakuwa tunasaidiana.
Na huyu mama anasema hatoboi siri, ati anajifanya wazimu.
Na kuambia ya kwamba nimekuambia wakati investigation inaendelea, siwezi kusimama hapa kuambia uchunguzi unasema nini, kwa sababu nikiwaambia hivyo nitakuwa naharibu uchunguzi. Are we together?
It's against the protocol.
Tuelewane Wakenya wenzangu.
Yeah, it's against the protocol.
Tutakuwa tumeharibu kuliko mtu apatikane, utakuta amepotea zaidi.
Very true.
Iko mtu anaweza kupata habari fulani saa hii aseme afadhali nivunjike mguu nikipotea, lakini tunataka atulie mahali yako tu, wacha atulie mahali yako.
Haya. Haya.
Kindly my brother.
Wacha ni address hawa watu.
Yes.
Nao, haya sikizeni, tuko pamoja. Sasa ile majibu yenye tulikuwa tunataka. Afande, na ninaomba uongezewe rank. Umetuongelesha vizuri, umetuaddress vizuri. Ile majibu tulikuwa tunataka tumepata. Sisi tulikuwa tunakuja kwa sababu ya suspect mwenye anajifanya wazimu ako huko ndani ati hataki kusema kwenye mtoto wako. But we have been assured ya kwamba that suspect will be arraigned in court. Walipewa date ya 30th July. 30th July.
June.
30th June, sorry. 30th June. So we are going to be patient until 30th June mpaka ule suspect akuwe arraigned in court. Secondly, tumeambiwa ya kwamba yule suspect mwanaume ambaye anaonekana mchana alafu jioni anatoweka. Mtu yoyote anaweza kuwa na information yake ama kumuona, sio lazima utangaze. Kuja secretly kwa polisi, kwa station, useme umemuona na ataendewa. Ya mwisho ambayo nimeshika vizuri sana ni ya kwamba sisi tulikuwa tumekuja peaceful protest, tukuje tuongeleshane na tumepata majibu. Ya mwisho ile kitu ambayo tumeshika ni ya kwamba wazazi wa mtoto waliongea na askari leo asubuhi, something we did not know. Wazazi wa Mary Njeri walikuwa wameongea na askari leo asubuhi, walikuja mpaka station na wakaongea na askari na wakasikizana na hata wakaomba pamoja. Kwa hivyo sisi ile kitu tunangojea ni suspect akuwe arraigned in court na yule mwanaume DCI, na wewe pia afande nikutume tu. Tuko na DCI hapa. DCI watusaidie. Mi najua DCI wakiweka mguu yao na mkono yao kwa hii maneno, huyo jamaa hawezi kaa siku 3 hajashikwa. So mi naomba pia afande DCI ambao wako hapa watusaidie, huyo jamaa ashikwe, tuendelee na kesi, tupate mtoto wetu akiwa maiti ama akiwa hai, tupatiwe tu, aonekane tu, tupatiwe tu. Thank you.
Well said.
Thank you.
Well said.
So naomba hivi kuanzia hapo sasa
Haya, na muende bila kusababisha mambo mingi, kwa sababu endeni tu taratibu.
Hatuna hiyo mambo. Hatuna mambo.
Alafu nimefanya compend the law. The law says that anyone intending to hold a public procession or public meeting, that is Public Order Act. Inasema this person should notify the police not less than 3 days and not more than 14 days.
3 days prior.
That is the law. And but now nikasema Wakenya wenzangu, wacha niwasikie ni nini wanasema, si ndio?
Very true.
So muende, mambo itakuwa sawa, na zaidi ya yote tuendelee kuomba Mungu, si ni sawa?
Tumeshukuru. Tumeshukuru. Kabisa. Thank you sana.
Okay, sawa.
Thank you. Na uongezee rank.
Sawa, thank you.
Bolder and more exhilarating.